Novemba 21 mwaka 2016, kutokea jumba la habari Global Publishers, YouTube channel yako pendwa unayoipenda ya Global TV. Mimi naitwa Kelvin Shayo na hiki ni kipindi cha magazeti. Ukurasa wa mbele, gazeti la kwanza la Ijumaa Wikienda katika mikono yangu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, jike dume atingisha Afrika Mashariki. Gazeti hili linaendelea kutuambia awamaliza wanaume, awaliza pia, huwezi kujua kama ni mwanaume. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele, lakini pia akiwa klabu na rafiki zake, habari picha inamuonesha hapa. Na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika baby shower ya Zari Gumzo, ni siku chache kabla kujifungua, mamilioni ya pesa yatumika, Diamond aficha. Habari hizi kiundani zaidi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2016 linazo kiundani zaidi. Nyingine ni kutoka kwake JPM, rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye amesambaratisha bodi ya TRA. Gazeti hili limeandika ni mshtuko na ni mshtuko kweli kweli. Kupata habari hii kiundani zaidi, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo, na habari zote kiundani zaidi ukurasa wa 3 na ukurasa wa 14 utazipata kikamilifu. Niligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa katika ukurasa wa nyuma, mauzauza Kariakoo, mama ntilie 7 wapandisha mashetani, shehe apata wakati mgumu. Lakini pia nyingine gazeti hili linatuambia uzembe wa madaktari, mrembo apasuliwa jicho zima, bovu la achwa. Habari picha ikimuonesha mrembo huyu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili akiwa anaonekana sasa hawezi kabisa kuona, kwani macho yake yote hayaoni, kwani jicho zima lilipasuliwa na bovu likawa limeachwa. Lakini pia akiwa kipofu asimulia mkasa wa kusikitisha. Habari hii usiikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV popote pale ulipo. Nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo Novemba 21 mwaka 2016 lina ripoti kamili. Lakini pia nyingine, mrembo Wolper asema aachwe na Harmonize wake. Usikose habari hii kiundani zaidi, ujue ni kipi kilichomsukuma kuitoa kauli hiyo na ni kwa nini. Alafu habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni Diamond Platnumz na Tunda sio siri tena, Diamond abanwa afunguka, lakini Tunda asema amechanganyikiwa. Habari hii pia mtazamaji usiikose, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unanifuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ukurasa wa tatu habari kuhusiana na Diamond Tunda sio siri tena, Dar es Salaam mambo hadharani, ndivyo unavyoweza kusema kufuatia ubuyu mzito wa mjini wa mkali wa wimbo wa Salome Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na video queen Tunda Sebastian kudaiwa kuwa wapo kwenye uhusiano wa siri. Ijumaa Wikienda limechimba story na hapa linakupa story nzima. Alianza kwa kigogo. Chanzo makini kililiambia gazeti hili kuwa kabla ya kufunguka kuwa himaya yake, kabla ya kufungukia kwenye himaya yake na Diamond, Tunda alikuwa amejiweka mjini na kigogo au sponsor maarufu kama mfadhili, ambaye walikutana, alimpangishia nyumba kabla ya kumnunulia nyumba, huku akimpa fedha nyingi za matumizi, ambayo alikuwa akionekana kila kukicha akijiachia katika hoteli za kifahari zenye hadhi ya nyota 5. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV inaendelea katika ukurasa wa 3 kuhusiana na jike dume. Katika ukurasa wa 3 pia gazeti hili limeandika habari kiundani zaidi. Ni kutokea Uganda. Duniani kuna mambo. Kijana Ivan Bebeto mwenye umri wa miaka 28 yamemkuta ya kumkuta baada ya hivi karibuni kushikiliwa kwenye kituo cha polisi cha Katwe jijini Kampala kwa madai ya kuwatapeli wanaume kwa kujifanya ni mwanamke jike dume, huku akivaa mavazi ya kike na kujipodoa pamoja na kuvaa mawigi. Habari zilizotoa kwenye dawati la gazeti la Ijumaa Wikienda zinadai kuwa jike dume huyo hufanya biashara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan jijini Kampala, Uganda, Bujumbura, Burundi, Nairobi, Kenya, akitokea pia Dar es Salaam, Tanzania. Gazeti hili linaendelea kutuambia akitumia jina la Queen. Kwa mujibu wa chanzo, Ivan baada ya kujibadili na kuwa katika muonekano wa mwanamke hujiita Queen kwa maana ya jina la kike. Wanaume wengi wanaomjua akiwa hivyo humuita kwa jina hilo. Uzuri wake si rahisi kutambua kuwa ni mwanamke, kwani amekuwa Akijipamba anatumia manukato ya kike na anapoingia kwenye klabu za usiku hujichanganya na warembo wengine waliotoka kwenda viwanja ili kufahamika kuwa ni mwanamke. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutupa habari hizi kiundani zaidi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata hii. Katika hali ya kustaajabisha, mama ntilie takribani 7 wanaofanya kazi katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamepandisha mashetani na kuzua timbwili la aina yake, wakidai kuna kitu kimefukiwa katika eneo lao la biashara. Kwa mujibu wa shuhuda wetu, tukio hilo lililofunga mtaa lilijiri juzi kati majira ya asubuhi, ambapo akina mama hao wanaofanya kazi eneo moja walipandwa na mashetani ghafla na kuanza kuhaha huku na kule bila kuzungumza chochote, huku wakiwapa wakati mgumu wateja wao waliokuwa wakisubiri huduma ya chakula. Habari hii pia kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari ambazo nimezichagua kukupa kwa siku ya leo. Nilifunge gazeti hili, nilisogeze pembeni, nije kwako na gazeti namba 1 la michezo kutokea Tanzania, ni gazeti la Champion. Gazeti hili limeandika kipa Simba afunguka skendo ya kuhongwa na Yanga Sports Club. Inadaiwa walifanya hivyo ili aruhusu mabao. Lakini pia nyingine gazeti hili limeandika Busungu apata ajali mbaya anusurika kifo. Nyingine pia gazeti hili limeandika beki atemwa Simba ya saka kipa. Habari nyingine pia ni kisa Mane, Jurgen Klopp ataka kujipiga ngumi. Habari hiyo usikose pia katika kurasa za ndani za gazeti la michezo la Champion kutokea jumba la habari Global Publishers Novemba 21 mwaka 2016. Gazeti hili pia limeandika pigo kubwa, kigogo Yanga afariki dunia. Ni kigogo yupi? Usikose habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kwenye gazeti lako la michezo la Champion siku ya leo. Nyingine kubwa, gazeti hili limeandika jembe la Zesco laelezea usajili wake Yanga. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Nyingine ni Wenger afurahia hasira za Giroud. Lakini pia ikiwa hiyo ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili, niligeuze katika ukurasa wa nyuma tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Zidane asema Cristiano Ronaldo kamaliza ubishi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea kutuambia kuwa kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amesema mjadala wa nani anatakiwa kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa dunia umemalizika baada ya Cristiano Ronaldo kuifungia timu yake mabao 3 juzi. Habari hii kiundani zaidi pia inaendelea katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha magazeti. Nyingine gazeti hili linatuambia kisa Mane, Klopp ataka kujipiga ngumi. Kiundani zaidi gazeti hili linaendelea kutuambia kocha wa Liverpool Jurgen Klopp juzi alitaka kujipiga ngumi mwenyewe baada ya kuona ameshindwa kumsajili mshambuliaji Sadio Mane, tukio ambalo lilitokea wakati alipokuwa akiinoa Borussia Dortmund. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma pia, ikiwa ndio habari ambayo inahitimisha habari nilizochagua kukupa kwa siku ya leo. Popote pale ulipo nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ndani ya mipaka ya Tanzania, usiache kusubscribe kama ulikuwa haujasubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, utakuwa umefanya kitu cha busara zaidi. Zaidi ni kutakia wakati mwema. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nyuma ya kamera nisiache kumkumbuka Amani Madebe ambaye anasababisha unaweza kukipata kipindi hiki kiundani na kwa uzuri kabisa popote pale ulipo. Na kwa wewe mfuatiliaji wangu ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, pia kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz utazipata habari hizi kiundani zaidi. Niwatakie wakati mwema wote ambao mnaifuatilia Global TV popote pale mlipo katika kona ya dunia. Siku ya leo nimpe heshima zake dada yangu Fatma Masudi popote pale ulipo. Zaidi nikutakia wakati mwema. Bye bye.